Good morning Dar es Salaam, good morning A-Town, Rock City, Mtwara, Green City, Mbeya, Dodoma, Morogoro. Leo ikiwa ni Mei 8 mwaka 2021. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi ni Derby ya Kariakoo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Watani wa jadi Simba akimkaribisha Yanga katika mchezo ambao unaangaziwa Afrika Mashariki na Kati na by the way na Afrika, kwa sababu ni moja ya dabi bora kabisa barani Afrika. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti wakisema acheni waje ndani ya mtiti, nje mtiti, matajiri wajaza upepo pande mbili, Simba na Yanga, Simba wao wakiwa ni wenyeji. Lakini pia gazeti la Nipashe nasema upepo huamua dabi, watani kumaliza ubishi leo, tambo za makocha wa timu hizo zaendelea kutawala, lakini usiku wa deni unakaribia mapema leo jioni pale katika dimba la Mkapa. Habari Leo akisema mwisho wa ngebe ni leo, Derby ya Kariakoo na Mungu hasira zote kwa KMC ligi kuu, lakini pia Namungo ambao tayari wameenda hatua robo finali ya Azam Sports Federation Cup. Habari iko kwa undani zaidi. Lakini pia gazeti la Uhuru akisema mechi ya ubingwa na heshima, Nabi Gomes ubabe tu uso kwa uso katika dimba la Mkapa leo. Wanasema wanaongoza kwa mabao, wameandika hapa akiwa MK14 magoli 11, John Raphael Bocco wakiwa na magoli 10, Triple C Mwamba Lusaka, lakini yuko Luis Miquissone, lakini pia Yanga yuko Yakub Sogno ambaye tayari na magoli 6, yupo Kaseke pia na wengine wengine hao akichambua kwa baadhi ya timu. Lakini nikufahamishe pia kwamba Prince Dube pale Azam FC yuko moto kweli kweli. Gazeti la Jamvi la Habari, Simba Yanga hapatoshi kwa Mkapa, ni dakika 90 mwisho wa tambo zake leo. Mashabiki pande zote wajigamba, kila mtu akisema timu yangu leo lazima itapata ushindi. Kwani wao wenyewe wanasemaje? Leo jioni kitakuwa kimeeleweka pale katika dimba la Mkapa. Ni kupitisha kwenye matokeo siku ya jana ligi kuu Uingereza, Leicester City dhidi ya Newcastle United, Newcastle ilipata ushindi. La Liga pale Real Sociedad akipata ushindi. Bundesliga kama unavyoweza kuona Ligue 1 Lens Lille, na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa pale Uingereza. Lakini pia leo Premier League kwa maana ligi kuu ya Uingereza, Leeds United Spurs watakuwa uwanjani, Sheffield United Crystal Palace 11 jioni, Manchester City dhidi ya Chelsea the Blues ambao hawa ni kama fainali, wanaenda kucheza fainali ya UEFA Champions League, wanakutana leo katika ligi kuu ya Uingereza pale majira saa 1:30 saa za Afrika Mashariki. Liverpool Jurgen Klopp atakuwa uso kwa uso na Southampton, itakuwa saa 4:15 usiku. Lakini pia nikupitishe hapa kwenye ratiba nyingine kama ambavyo unaweza kuona La Liga pale Deportivo Alaves Levante, mechi mapema kabisa. Barcelona pia Atletico Madrid saa 11:15 usiku. Cadiz SD Huesca saa 1:30, Atletico Bilbao Osasuna saa 4 usiku. Bundesliga pia leo kuna mechi kibao. Serie A Napoli pia watakuwa uwanjani, Inter watakuwa uwanjani pia Lazio. Ligue 1 pale Ufaransa pia Lyon nikufahamishe pia watakuwa uwanjani na mechi kadhaa. Asante sana kuendelea kuungana nasi kupata habari za michezo zote kutoka Tanzania hata nje mipaka ya Tanzania. Endelea.